Si gangster, tunakujua mzingi. Sawa? Wacha Captain trend, jo. Captain ameaso. Akitoa verse yako, ametoa verse yako.
Ametoa.
Eh, ni ngoma yake mzingi.
Hairudishwi.
Hautawahi hit master, hauta hit.
Wacha tu.
Una pull up, una pull down ngoma ya mtu ya Deni Rasta.
Mnajua shida kubwa iliko kwa industry ya Kenya ni chuki na wivu na roho mbaya. Na hawa wasanii wanatokea saa hii wamefundishwa na hawa wasanii wanaangaliaga, wanafikiri ni wasanii wa nguvu na ni wasanii wa ufala. Wengi muongea juu yao ni wasanii wako na chuki, wivu na roho mbaya. Mnajua kitu inafanyaga industry ya Tanzania inazidi kudominate, sawa, na wasanii wao wanazidi kutrend every day na mziki yao inakubalika. Wako na roho safi, hawana roho safi hivyo, wacha niseme hivi, wanapendana ile legit. Hapa Kenya hata wasanii wakifanya kolabo hawafanyagi hiyo kolabo na roho moja. Example mzuri ni ya Otile Black na Willy Paulo, unanipata? Example ingine mzuri ni ya ule anaitwa nani, Iyanii. Iyanii alienda kwa ile show ya ule muhindi fake ya kupika, akasema ule ni kale ka kijana kajaba kanaitwaga sijui Baba Mo. Baba Mo, si mnajua ule kijana anakula kajaba Baba Mo, alimchezea ngoma na hiyo ngoma ilikuanga ya ufala, na Iyanii anakuja kwa podcast kuconfess ati alidanganya Baba Mo ati hiyo ngoma ni poa. Na hii ni kitu mimi huwaambia na naambianga wasanii, unaona, na mimi huwa discourage kukuwa na links na hao wasanii wamezoea tu kutrend tu hapa Nairobi, mziki yao haiendangi mahali. Mnawajua, mi husema ni watu hawana ambition sawa ya music industry ya Kenya, na ni watu hawezi saidia wasanii wadogo. So utapata msanii mdogo akishajishika na hao wasanii wakubwa, anakuwa pia na chuki na wivu na roho mbaya. But hiyo si point, nataka mwelewe kitu moja. So hiyo ndo shida tuko nayo Kenya kwa hii industry: chuki, roho mbaya, wivu na uongo, na inazidi kuturudisha nyuma. Sasa mnajua muona hao wasanii wana trend, hao wasanii wa bangi, hao wote sijui master, wote ni wasanii wa bangi wa upuzi. Hata Toxic na Buruklyn Boyz walitrend na beef ya ufala, na nikawaambia tutajua nani mnoma after beef na hizo madiss zao. Like sawa, walidisiana wakatrend, una get Kenya yote ilikuwa inawaangalia, nje ya Kenya watu walikuwa wanawaangalia, but nikawaambia sawa, hawa wasanii washa trend, tutajua nani ameshinda. Ule atatumia hiyo trend, atatumia hiyo platform, hiyo macho wa Kenya waliwapatia na watu nje ya Afrika, because mnajua hawa wasanii wa Jamaica, Nigeria hufuatilia sana industry ya Kenya because wanajua market yao kubwa ni huku. Ndo msanii ahit atoke Afrika, lazima ahit Kenya. So macho ilikuwa kwa Buruklyn Boyz na Toxic, lakini walifanya nini? Walileta beef za ujinga, za kuitiana polisi, za kuharibu vitu za watu, za kupigana. Yani wote wawili ni watu wa stupid. Sawa, Buruklyn Boyz zaidi because Buruklyn Boyz uka wanavaa smart, unajua kwagi na hiyo ughetto ughetto, wanavaga smart, yani wanakanga kipedeshe pedeshe, lakini kumbe ni kukaa tu kipedeshe pedeshe, lakini akili ni ya ufala, ni ya shada. Afadhali Toxic tu uka mtu wa shada. So angalieni hao watu wawili, Toxic na Buruklyn Boyz, walifanyia nini diss yao na beef yao? Hakuna. Toxic kuna wakati alikuwa na trend vizuri, na nikamwambia hapa alikuwa na chance ya kushikilia hiyo position, but alijirudisha tu kwa zile group zao za ufala. Ndo same na huyu sijui hawa wawili pia sahi. Hawa ni watu tu wa bangi wanabishana ujinga, because hata wakidisiana wakiwa na beef hakuna kitu yoyote productive itatoka na hii beef yao, ni ujinga tu, watarudi wavute bangi. Like ni wasanii hawana hiyo vision ya kutoka hiyo place ya ughetto, na huwezi endelea kama hujatoka hiyo place ya ughetto na hiyo mentality ya ughetto na hizo ngoma za ughetto. Angalieni diss za Burna Boy.
Na Wizkid na Davido, angalieni beef zao, wana capitalizing kwa hizo mabeef zao, na hao ndo bado wasanii wakubwa wa Nigeria. Hakuna msanii mwingine anaweza ingia Nigeria, sawa, atrend kuwashinda. Hata wasanii wengine wa Nigeria wale wako huko bado hawafiki, like wana capitalizing kwa hizo mabeef zao, unaget, wanaenda wanasukuma mziki nje ya Nigeria. Wakenya wanajua tu kuvuta bangi hapa. So hizi mabeef za hawa Kapitan sijui na huyu mwingine Master sijui ni za ufala. Hizo ni vitu yani kama unashughulika nazo ni ufala. Muwaambia angalieni Mbogi Genje. Such a good example. Hizi hawa vijana wote wanatokea ni version nyingine ya Mbogi Genje. Mbogi Genje ni wasanii wanoma sana, una get, because ya musema kila saa Smadi. Lakini nini, Smadi anakaanga tu mtu wa bangi na wajaba 24/7, anakaanga tu vile anataka, ako na hiyo ughetto. Yani hawa wasanii wako na bado ile maisha ya ughetto sana, na sisi wote tumetoka ghetto, tumevaa hivyo. Yani hizo ni vitu watu tu hufanya, una get, but unafaa kuevolve. Angalieni 50. 50 ni mtu hadi ameshutiwa, alishutiwa. Hawa ni watu wa upuzi, wajai hata shika kivitu, wajai shutiwa. Lakini angalieni 50, alimove, aligrow, alitoka kwa mziki hadi akaenda kwa movie. Siku hizi yani ukiangalia ako kwa movie hadi ana act, anavaga kiPDG. Hiyo ndio kitu imeshinda hao wasanii wote akina Toxic kugrow, yani ni ka group tu fulani, una get. Alafu wakaenda wakashikana. Ah, Toxic pia alienda akashikana na Mejja. Ni upuzi. Mtu kama Mejja Toxic hangefaa mpatie kolabo. Na nipata Toxic hangefaa work na Mejja. Na niliwaambia Rema alikataa kuwork na Wizkid na Davido na Burna Boy, ndo maana Rema ni mkubwa kivyake. Mliona vile Rema alienda ile show ya Trace TZ, Jet, vitu mingi alichukuliwa, alilipwa pesa mingi because kuna wasanii wengine hapa wa Kenya hawana hiyo vision, so ukisha work nao unakuwa chini yao. Mziki ya Mejja na Toxic ni vitu mbili tofauti, hazingefaa zishikane, lakini ni Toxic, unajua ni mtu wa shada na Mejja wa shada, manager wa Toxic si manager ule mtu anamcontrol ule gwash shada. Mkiangalia 50 utembea na Tony Yayo, best yake vibaya sana. Uncle Mada best yake vibaya sana, lakini waingiliangi biashara ya 50. 50 amewaweka kama mabeste, sijui kama mnanielewa, ni mabeste. 50 ako na watu team manager, watu wanafanya hizi kazi za kiPDG. Nyinyi mabeste wangu, tukienda mahali tutaenda nyinyi mtakula vipoa, ndawaweka fiti, na hiyo ndo kitu Toxic ameshindwa kufanya na ule anaitwa sijui Mauru nani, unanipata? So hizi beef za wase ni za ujinga because hakuna kitu nzuri itatoka kwa hizo beef, hawata capitalize kama wasanii. Alafu hata hizo vitu zote nimesema si point. Nani sahi kwa hii age anakaa hivi anasikia advice ya Wakadishada? Mi hata nahuzunika na ni sad sana kuona Siwa amefika mahali anakula jaba hivi kwa kamera na record video za ufala. Ndio maana Nyash alikataa kuwork na Wakadishada. Kama we ni msanii nakuambia, na unasikia Wakadishada, umepotea na utazidi kupotea. Wakadishada ni watu walichagua mihadarati wakaachana na career yao. Ani wase sahii wangekuwa wameconcentrate kwa mziki yao vizuri viPDG. Ase sahii wangekuwa hata wali relocate. Una get? Because siku hizi unafanya mziki pali popote na mziki yako inakulipa. Una get? Yani wangekuwa wamemove, lakini ni watu walimove na shada. Angalieni Matata, wanafanyaga mziki yao inasonga songa, lakini hawako Kenya. Wakikuja Kenya wanakuja kiPDG. But hawa watu wakwangi organized, hawakwangi na management, ni watu wa bangi. So nataka kudiscourage any young artist kusikia advice ya Wakadishada. Nilianza kuongea juu ya hawa wasee lini? Eh? Nilianza kuongea juu ya hawa wasee lini? Watu walikuanga wananidis. Oh, wewe sijui nini, wewe Rong Rende iko wapi sasa? Hawa watu walikuanga wanoma. Hawa watu hakuna mtu wanaweza blame juu ya career yao kwenda chini. Na niliwaambia 2026 ndio wasanii wengi wanataka kuisha. Na ni sad sana wasanii tena wanatokea 2026 ni wa upuzi. Wasanii tu wa shada. Mi nawaambiaga, vuta shada ni starehe yako, lakini kuwa na manager anaona mbele. Lakini hizi magroup wasanii wanajieka nazo, hizi mabeef za ufala. Kenya beef haikuli.
Because mnafaa kujua beef za wase ni za ujinga, ile ya kuchukiana hata ya kufight. Simuliona ya Buruklyn Boyz na Toxic ni ya upuzi, haileti do, haileti faida, msanii aendelee. Haya, tuongeni ukweli, Buruklyn Boyz walitoa ngoma ya mwisho lini? Sawa, tangia hiyo beef ngoma kali, yani niambieni hit hit. Haya, huyo mwingine Toxic ametoa hit hit lini? Mnafaa kujua kuna watu sawa, age fulani hawajasikia ngoma za Toxic vizuri, wamesikia hata kuna watu wajamsikia. Mnafaa kujua hivyo because ngoma yake ni ya certain crowd, lakini anaweza toa ngoma ile ya crowd zote, but juu ya zile group ameshikana nazo, mambo ya bangi, mambo ya ufala, ndo hawa pia wanatokea wengi. Kazi ni kuimba na mabeat za watu, beat za watu. Hata huyo master nimesikia tu kazi ni kuimba na mabeat za watu. Hawezi kuwa mnoma na kuimba na beat za watu, niliwaambia wakati ya Arbantone. Hmm? Angalieni Dyana Codsess, msanii mnoma sana. Nilimwambia toka Wakadishada 1962 akakataa kusikia, ako wapi? Ni sad sana majamaa, na hii ni kitu nawaambia, hizi beef na madisi za Kenya ni za upuzi tu, hazikusaidii kama msanii. Unaona, mi naangalianga tu hao wasanii wanakaa tu machokora, wanakaa tu wagondi watenje, unajua, because wamekataa kuevolve. Unajua ni sad, Mungu amekupatia platform sawa, ngoma yako inasikika, unajulikana, lakini bado unakaaga tu mtu wa kifedule. Hawa sioni wakitoa ati mziki ati poa ile inatuvukisha boda vizuri, hakuna, because ya pali wanatoa inspiration na wako na tu ile akili ya jaba ya shada, eh? Wanajiona ni mauru sasa because wanaimba. Unajua, ndo kitu niliwaambia na Wakadishada, usione mtu anaimba juu ya gani ukafikiri ni mauru, hata hajaishi kagani. Unaget? Kuimba juu ya kitu haimaanishi we ni mauru. Ni kama nani, Rick Ross. Rick Ross ameimba juu ya hizo vitu zote, gun, drugs, lakini alikuwa karao. Lakini fake ni fake. Angalieni sasa hivi vile anachapa. Of course ni nani alichukua pia nyota yake kidogo, Kalika Diet aka Kali Slim Shady aka Kalika Konde. Kalika Konde ni mtu wa swara guy. Yani Chibudi aliwork na Rick Ross na Rick Ross hakuchapa hiyo. After two yawa. Yani unajua kwanza ni sad kuwa right. Niliona Kalika Konde aka Kali Slim Shady amefanya track ingine ya Uvala na Rick Ross, alafu anaicheza alafu anafanya shh. Za hiyo ndo Rick Ross amekuja amechapa. Rick Ross amebook nini? Amebook place za kufanya show, watu hata waendi. Ni sad. Ni sad majamaa, ni sad, but hiyo si point. Point yangu ni hawa wasanii wanatokea wa ghetto ni wengi, lakini wote nikiangalia hivi hakuna mahali wanaenda, ni version nyingine ya Mbogi Genje. Unaget? Alafu unafaa kujua Mbogi Genje hadi hao ndo walileta ngumi mbwekse ikatumiwa hadi kwa campaign. Mbogi Genje walikuwa movement, movement. Unaget? Hawa watu wengine wote ni version ndogo za Mbogi Genje, everything wanafanya. Mbogi Genje walikataa kutoka ghetto. Siku hizi angalieni, mara mwingine amerekodiwa na iba simu, ni sad lakini ni ukweli. Ule mwingine hanaga talent, ule Msudi ni doza budake, ni sad na ni ukweli. Smart ndo ako na talent lakini amedu nini? Hawa wasanii wote hawanaga discipline na wanaekanga bangi mbele. Anytime utaweka bangi mbele, hakuna pale utaenda mtu wangu. Unaona? So hizi ni beef za ufala. Ni mabeef na madis za chuki, roho mbaya zile wana learn from wasanii wengine. Unajua, kwanza huyu mmoja nikiona huyu Siwa anaongea hivyo, najua ye ni mtu anashinda na Wakadishada. Wakadishada ni watu vai kusikia as an artist, ni watu hawana discipline. Mi waambia wase walilipwa show wafanye Naivasha, wakafika Naivasha wakageuza dinga. Sasa hiyo washalipwa, alafu wanakuja kuimba kwa ngoma. Hiyo ni kuwa mtu stupid, unanipata? Ni sad but ni ukweli. But angalieni hata nyinyi, sanii nani anakaa anaweza tutolea matunda, eh, akuwe msanii next mkubwa, ngoma za kiPDG brand amove kama star, because hiyo ndo itafanya industry yetu imove. Angalia wasanii wa Tanzania wanaimbaga, lakini wanakaa kama mastar, wanakaa kama rappers.
Hawa ni marappers lakini wanakaa kaa waizi wa simu. Wanatakanga kujieka hivyo ndo waogopwe, wakae wanoma. Na ni watu bloody fucker, unaweza piga tu kofi aanguke. Unanipata? Ukishatoka ghetto, God akikubless amekupatia platform ya kukulia, toa mentality huko, move. Hao watakagi wanatakaga tu kukaa hapo kukaa wabaya. Unaweza imba hizo makeg, unaweza imba gode, unaweza imba jaba, unaweza imba hizo vitu zote, lakini hauko huko. Mentorship, sawa, mentorship ndo wanaga nanipata, mentorship ndo imekosta. So hizi ni vitu mimi naangalianga tu hivi, ni vitu si za kuwekea akili, ni vitu za ufala, ni vitu za kutrend na za kupita, za kutrend na za kupita. Siku ile msanii wa kipedeshi atatokea, mtaona, ndawambia huyu ni wa kipedeshi na ako na watu wale wamemsurround wanaangalia mbele. Unanipata? Kuna watu tu wamemsurround wanaangalia mbele, wanataka huyu msanii aende mbali, huyu msanii apeleke mziki ya Kenya mbali, lakini hawa wasanii wanatokea ni sad sana. Unanipata? So msitegemee kitu. Hizi ni diss za ufala za chuki, wamefundishwa na wasanii hao, wamekuwa kwa industry, hao wana trend trend. So ni vitu tu za ufedule, najua because mushangaa nyinyi wote mmetoka ghetto. Eh? Ni disagreement gani hiyo mna have? Huyu ana pull ngoma chini. Aya, kama mlifanya naye kolabo, mbona tena uende utoe verse yake? Yaani ni vitu za ufala hapa, unalaumu wote. Lazima alienda kakaa nao akadishada because wanatetea huu mwingine, ndo akamwambia toa hii verse. Yaani ni vitu tu petty petty zile watu wako chini, because hawa wasanii wote wako chini, hawafai kucomplain na kukuwa na hizo issue. Ni vitu petty petty zile zinafanya mziki haiendi mbele, but wamezoea kusikia watu wa ufala.